Siku ya Jumatatu nikiwa jimboni nilitweet na kuwaambia Watanzania juu ya kuwasilisha barua kwa Katibu wa Bunge juu ya dhamira na nia yangu ya kuomba kuwepo kwa hoja binafsi kwa ajili ya kuunda kamati teule ya Bunge ambayo itaenda kuchunguza juu ya swala ambalo linaonekana kama ni jambo ambalo limejenga na kujenga taswira ya mgawanyiko ndani ya jamii yetu. Na katika barua yangu niliainisha maeneo mbalimbali ambayo vyombo vya habari vimekava na wengi wenu mmeshaiona ile barua na maeneo yale. Nimewaiteni kuwaeleza hatua ambazo nimeendelea kuchukua. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na wimbi la matukio kadhaa katika medani za kisiasa Tanzania ambazo yanaweka rehani umoja wetu miongoni mwetu, mshikamano na usalama wa taifa letu. Matukio haya yanaendana na shutuma zinazotolewa na vyama vya kisiasa na Watanzania na asasi za kiraia mbalimbali juu ya matukio ya uporaji na kutokuheshimiwa kwa haki za binadamu. Ndugu zangu, mimi kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi ambaye ninawakilisha wananchi wa jimbo la Nzega katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimechukua hatua hii kwa kuheshimu mambo yafuatayo. Moja, kwa nafasi yangu kama mwakilishi wa wananchi. Mbili, katiba ya chama changu cha Mapinduzi ambayo imeonyesha na kueleza maudhui na sababu za kuwepo kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini wajibu wangu kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kubwa kuliko yote, wajibu wangu wa kikatiba kama mwakilishi wa wananchi. Ukitazama msingi mkuu wa hii hoja, kama nilivyosema, moja ni mimi nakiwakilisha, sehemu ya kwanza ibara ya 5, ibara ndogo ya pili, ya 5, ya 9, ya 11 na 16 ndio msingi mkuu ulionisukuma wa mimi kuanza kuchukua hatua hii. Ibara ya pili inasema katika madhumuni ya uwepo wa Chama cha Mapinduzi, moja ni kulinda na kudumisha uhuru wa nchi yetu na raia wake. Mbili, kuona kwamba kila mtu anayo haki ya kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake. Ibara ya 8 ya 9 inasema kuona kwamba kwa kutumia vikao vilivyowekwa raia anayo haki ya kushiriki kwa ukamilifu kufikia uamuzi wa mambo ya taifa na yanayomhusu, na kwamba anao uhuru wa kutoa mawazo yake kwenda anakotaka kwa kile anachoamini. Raia wamepewa uhuru, na sisi kwa mfumo wetu wa kisheria na kidemokrasia ndani ya nchi yetu tunayo platform ambayo raia wetu wanatoa mawazo yao, na platform wanayotumia raia ni platform ya kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, kwa sababu Watanzania wote hawawezi kwenda bungeni. Watanzania wamechagua mwakilishi mmoja kutoka katika kila eneo ambalo limekatwa kutokana na mujibu wa sheria, wamemtuma yule mwakilishi. Sasa mimi kama mbunge nayewakilisha wananchi wa Nzega na nawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano, sio bunge la Nzega, kwa sababu hatuna bunge la Nzega, tuna Bunge la Jamhuri ya Muungano. Ninawakilisha mawazo ya wananchi. Je, tujiulize swali, Watanzania wana mawazo gani juu ya swala la umoja na mshikamano wa nchi?
Tujiulize swali, je, Watanzania wana mawazo gani juu ya matukio ya kihalifu ambayo yamekuwa yakitokea kila siku katika nchi yetu? Na hoja yangu ambayo ninaiandaa itachukua matukio toka mwaka 2010 ambayo mimi na timu yangu iliyofanya research, kwa sababu sijakurupuka, nimefanya utafiti wa kina wa kuangalia binadamu, kuuawa, matukio ya watu kupotea, matukio ya watu kujeruhiwa na watu hao kutokupata haki. Nimeangalia matukio tokea mwaka 2010. Kuna matukio kwa walioshiriki uchaguzi mdogo wa Igunga wanakumbuka, kuna kijana mpaka leo ni mlemavu kwa sababu alimwagiwa tindikali. Lakini yupo kijana aliuawa Igunga wakati wa uchaguzi mdogo, mpaka leo waliomuua hawajulikani, familia yake inaendelea kulia, haki haijapatikana na hakuna majibu. Matukio haya yameendelea kutokea kila kukicha katika chaguzi zetu na maisha yetu, na wananchi wanalalamika, wanalalamika. Na hii ni moja ya dhumuni la uwepo wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kuona kwamba nchi yetu ina demokrasia, haya sio ya kwangu ninayoyasema, yamo ndani ya katiba ya chama changu. Na mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi ninayewakilisha wananchi wa Nzega ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini dhumuni namba 11 linasema kuweka, kudumisha heshima ya binadamu kwa kufuata barabara kanuni za tangazo la dunia la haki za binadamu. Kuna outcry, tunalalamika violation of human rights katika nchi. Kwa hiyo hatuwezi kujenga jamii ya wananchi wa kawaida wanalalamika, na sisi ambao tumepewa platform za kuongoza kwa nafasi zetu, na sisi tunalalamika. Lakini kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yoyote ya dhulma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo. Kwa hiyo nataka niweke hii clarity kwamba msingi wangu wa kubeba hii hoja ni msingi wa kikatiba ya chama changu. Lakini sehemu ya pili ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia wajibu wa mwanachama. Moja ni kujua kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chenye nguvu, uwezo, na kwamba nguvu hizo zinatokana na umoja wa wanachama, fikra sahihi na kukubalika kwake na umma. Kwa hiyo kulinda na kuendeleza mambo haya ni wajibu wa kwanza wa kila mwanachama. Ili CCM iendelee kukubalika, ni lazima isimamie madhumuni yake. Na sisi tuna mfumo wa kisheria katika nchi yetu ambayo imetutengenezea mihimili mitatu: judiciary, executive na bunge. Na mimi napoenda bungeni naenda kama mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba natimiza wajibu wangu wa kikatiba, kutumikia nchi na watu wake wote kwa kutekeleza wajibu wake bila hofu, chuki wala upendeleo wa nafsi yake, rafiki au jamaa yake. Kwa hiyo nimechukua hatua hii kwa sababu ni sehemu ya kiapo changu cha Chama cha Mapinduzi. Kuwa wakati wote mkweli, mwaminifu na raia mwema wa Tanzania. Ili raia mwema wa Tanzania lazima uheshimu iliyowekwa katika nchi, na mimi mhimili mmoja. Kwa hiyo siwezi kutumia muda wangu mwingi kulalamika mtaani, ninatumia platform ya kisheria kupeleka hoja yangu. Kuwa tayari kujikosoa na kukosolewa ili kuweza kuwa na msimamo sahihi wa siasa ya CCM. Hichi ni kiapo. Kwa hiyo natimiza wajibu wangu katika misingi ya kiapo changu. Sehemu ya pili, kwa nini? Ndugu zangu, nataka niwaulize Watanzania. Leo kwa utafiti wangu, mpaka sasa viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliokufa Kibiti Nafasi mbalimbali, wenye viti wa matawi, makatibu wa matawi, madiwani wastaafu, nani, wanafika 14 kwa utafiti wangu. Wapo viongozi wa vyama vingine vya siasa. Kuna ndugu Mawazo alikufa Geita, nakumbuka wa Tanzania. Kuna tukio baya sana lilitokea mwaka 2012 Arusha ambalo lilichukua uhai wa watu. Ni kina nani walifanya lile tukio? Tuna majibu? Kuna tukio limetokea Kinondoni, amekufa katibu mwenezi, ndivyo anavyoitwa kwenye Chadema, katibu mwenezi wa Hananasifu amekufa. Kuna tukio limetokea Kinondoni, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya ya Kinondoni leo ni mgonjwa, yuko hospitali moja. Haya ni violence kutokana na chaguzi za chaguzi mbalimbali na political activities. So who is behind this? Nani anafanya haya matukio na kwa nini hakuna haki? Kuna huyu binti ya Aquilina, na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, katoa statement na akasema kwamba jambo hili lichukuliwe hatua. Lakini pamoja na kauli ya Mheshimiwa Rais haina maana kwamba na sisi wengine tusitimize wajibu wetu. We are trying to help the government kutimiza wajibu wake. Amepigwa risasi yule binti innocently. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni lazima yapate majawabu na sio majibu. Kuna outcry ya nyinyi nasema na media. Kuna mwandishi wa habari wa Mwananchi leo ana over 100 days hajulikani alipo. Kwa hiyo jukumu la bunge ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo hatua nilizochukua, moja, nimempelekea katibu barua, lakini vile vile nimempelekea katibu wa chama changu barua ambayo imeeleza dhamira yangu na nia yangu. Na jambo hili sijalifanya kwa kukurupuka, nimefanya consultation na nimefanya utafiti wa kutosha. Na mimi ningetumia nafasi hii, Mtanzania yoyote mwenye taarifa yoyote, nataka niwapeni mfano. Mheshimiwa Kadutu ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, anatokea Urambo. Kijana ambaye ni mjomba wake alipotea, alichukuliwa na watu ambao walijitambulisha kuwa wao ni mapolisi pale Kariakoo. Leo ni zaidi ya mwaka mmoja hajulikani alipo. Wale familia imeshazunguka vituo vya polisi vyote vyote nchi hii kutaka kujua tu yuko wapi, haijui. Alikuwa ni mfanyabiashara tu Kariakoo. Kwa hiyo haya mambo yote ni mambo ambayo ni lazima tuweze kuyafanyia kazi, na mimi naamini kwamba ni platform sahihi na njia niliyochukua ni njia ya kikatiba kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mbunge natimiza wajibu wangu wa kikatiba wa kazi za mbunge wa CCM katika jamii. Mbunge wa CCM ana mgawanyiko wa kazi zake sehemu kubwa mbili. Kuna kazi za mbunge wa Chama cha Mapinduzi katika umma na kuna kazi za mbunge wa Chama cha Mapinduzi ndani ya chama. Kwa hiyo natimiza wajibu wangu kama sehemu mojawapo ya majukumu yangu kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Na ninaamini kwamba na nitaheshimu mawazo ya watu kutofautiana na mimi, kwa sababu huu ndio msingi, kwa sababu CCM ambayo imetulea sisi wengine ni chama ambacho hakijawahi kuwa gereza la mawazo kwamba mnafungiwa msifikiri. Hapana, uhai wa chama hiki siku zote umekuwa ni kufikiri, kutofautiana fikra na maoni, na siku ya mwisho kufikia maamuzi ambayo ni kwa maslahi ya nchi na maslahi ya chama chetu. Kwa mimi nimechukua hatua hizi kwa maslahi ya nchi yangu na Watanzania na katika kutimiza wajibu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa nimesema kwamba niwaite, nimefuata taratibu zote, kwa hiyo nitasubiri majibu ya barua kutoka kwa katibu wa bunge na nitasubiri majibu ya barua kutoka kwa katibu wa chama cha wa Party Caucus, kaka yangu Rweikiza, ambaye nimeshamwandikia barua na nimemwatachia barua ya Ambayo nimempelekea katibu, lakini vile vile nataka tu niseme kwamba hoja hii haijatoka hewani. Nimefanya utafiti wa kutosha wa zaidi ya miezi 5 juu ya haya mambo yanayoendelea. Nimekusanya evidence za kutosha na nitaukabidhi utafiti huu na draft ya hoja yangu kwenye kamati ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi kama nitaagizwa hivyo na kamati na katibu wa bunge. Lakini mimi vile vile nitaikabidhi kwa katibu wa bunge baada ya kunijibu. Kama kutakuwa kuna mapungufu ya kikanuni ambayo nitatakiwa kuyarekebisha, nitayarekebisha, lakini naamini kwamba nimefata taratibu zote za kibunge na za kichama katika kutimiza wajibu wangu ndani ya bunge. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kama kuna maswali, karibuni.